Kongwa oye! Na moja tu labda kwa ajili ya wale vijana, tulikuwa tukifanya operation za kuwakamata wale ambao wanaendesha Bodaboda bila kuwa na leseni, Bodaboda bila kufuata taratibu za usalama barabarani. Tumeanzisha utaratibu sasa hivi wa wale wakufunzi watakuja hapa Kongwa, watawafundisha vijana wetu pale pale kijiweni, watawakusanya na kuwapa program ya muda mfupi ya wiki moja. Baada ya hapo napewa leseni. Kwa hiyo kwa hadhara hii naomba nitumie kuwaambia wale vijana kwamba baada ya hapo nitaanzisha msako. Kama huna leseni, kama hauna leseni hautaendesha Bodaboda Kongwa. Walio wengi wanafahamu sheria za usalama barabarani, mnapakiwa mishikaki watu watatu, watu wanne kwenye Bodaboda, na mimi nawaangaliaga tunawaacha makusudi, sababu najua kwamba siwapitisha hayo mafunzo. Baada ya mafunzo, nikikukuta umebeba mshikaki, nikikukuta hujavaa helmet, mimi na wewe. Na wapeni muda wa kusoma bure. Ni 40,000 tu ya kulipia TRA, sio polisi wala sio kwa mkufunzi, ili upate leseni yako. Wazee wangu, mama zangu na wazee, waambieni watoto wenu wakajifunze sheria ya usalama barabarani, waweze kuendesha Bodaboda kwa kufuata taratibu na sheria za nchi. Vinginevyo sitaki kuja kunisumbua. OCD, mtoto wangu nimemkamata, mtoto wangu yuko ndani, Bodaboda yuko kituoni, sitakuwa na msamaha tena. Nimetoa muda huo. Lingine, swala la mikokoteni. Nimekamata mikokoteni zaidi ya 10 nikaweka pale kituoni. Wewe unavuna mahindi yako, una PowerTiller, una mkokoteni. Mwisho wa mkokoteni na trekta kutembea ni saa 12 jioni. Ndio sheria ya usalama barabarani inavyosema. Una punda wako unabeba mahindi, mwisho saa 12 jioni. Hii barabara kutoka Mbande na hii kutoka Ibwaga mmekuwa na kawaida kila siku siku mnatembea na makokoteni, mapunda, mapawatila. Nimewakamata, nimewapeleka mahakamani. Sasa natoa wito kwenu kwamba sasa hivi nikikukamata na PowerTiller na trekta lako halina reflector, sitakuwa na msamaha tena. Mahindi yako mchana, ikifika jioni paki ile PowerTiller yako, paki ile mkokoteni wako, paki ile punda wako, vinginevyo nitavikamata na kupeleka kituoni, na wewe ukifika na kupeleka mahakamani. Vijana angalia kusema wana ajira, wana ile mnaita nini kupuchukua mahindi, wana nini kupuchukua? Sasa ikoje? Sasa ikoje?
Pukucha.
Kupukucha, kupukuchua.
Kupukucha.
Kwa hiyo tuseme kupukuchua. Unakuta vijana ndio kwenye gari wanafanya hivyo, wanafanya hivyo, unasema hivyo hivyo. Ni makosa makubwa sana kupanda kwenye ile PowerTiller lile. Wanapopata ajali hamna bima wala hamna fidia yoyote. Nimekuwa nikiwakamata hapo na waweka ndani, mara ya mwisho niliweka vijana 12 ndani. Nikawaonya asubuhi, nikawaambia waondoke. Wazazi, msikubali watoto wenu kupanda kwenye PowerTiller. Waende sehemu zao za kazi, ile mashine ije, wafanyie pale pale, wasifanye kama chombo cha usafiri. Vijana 15 wananing'inia kwenye ile PowerTiller lile. Ukiwaambia wanaenda kufanya nini? Mahindi hiyo, si mahitaji hiyo, kuchukua si mahindi. Kwa hiyo nilipoweka ndani ya vijana 13, wazazi mkaja mnilalamikia kwamba OCD umeweka vijana wetu ndani, nikawasamehe. Sasa nasema wazazi na nyinyi mwe walimu wa kuelimisha watoto, atukatae ile kazi na hapa kidogo riski. Waende ile sehemu ambayo mahindi yapo, wakae pale, mashine iwakute pale, waache kunyunyizia kwenye zile mashine, ni hatari kweli. Tunaelewana wananchi? Wamama ndio mnanisumbua kituoni, mwanangu yuko ndani, mwanangu. Kama hamtowaambia haya sitakuwa na huruma tena. Kwa wilaya, nashukuru sana.